Majina yako.
Mimi kwa jina naitwa Harold Mtosa, natokea Mbezi Msigani.
Sawa. Sawa, Harold,
Kwa kweli
umekuja hapa una wiki ya ngapi? Sio mwisho wa 10.
ni wa 10, wa 10.
Kwa hiyo Jumapili ya mwisho wa mwezi wa 10 hadi sasa ni Jumapili 4.
Ndio.
Wakati huo ulipokuja ulikuwa hujaokoka, ukafanya maamuzi ya kuokoka siku hiyo.
Ndio. Ndio.
Unaionaje maisha ya wokovu kwa hizi wiki 4?
Ni safi. Yaani aisee, kwanza kuna uhuru fulani unakuwa nao.
Tuelezee ni safi kivipi?
Naona kutembea unakuwa uko huru. Yaani kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukawa navyo kweli vinakuwa vinakubana, kwa sababu kuna mazingira mengine unaweza ukatoka hivi hivi kirahisi rahisi, ni ngumu. Ni ngumu sana. Kwa hiyo kwa kweli, yaani nasema hata mwenyewe kwa hapa nilipo, hata ingekuwa bidii yangu nisingeweza, kwa sababu nilikuwa najaribu mwenyewe, lakini nakuta bado narudi pale pale. Unajaribu kufanya hivi, unarudi pale pale.
Sasa tuongelee hapo pa kujaribu na kurudi pale pale.
Lakini
Wakati unakuja hapo ulikuwa unatumia kilevi?
sana.
Ulikuwa unatumia nini? Usiogope tu, maana ni ulikuwa.
Nilikuwa nakunywa sana, kuvuta sana sigara.
Ulikuwa unakunywa. Ulikuwa unakunywa kiasi gani?
Too much.
Kama bia 5.
Tano tano kwanza bia zitakuwa ni juisi kabisa hivi.
Bia 5 zilikuwa ni juisi.
Kama juisi tu yani.
Acha masiara.
Nakwambia.
Kwa mfano hela zikawepo, kwa mfano una laki. Una laki pap, unaingia nayo baa.
Kwanza zilikuwa zinashikika, ukipata tu kidogo 20, 30 imeisha. Sasa laki si ndo balaa. Kabisa.
Kwa hiyo imradi ushike tu hela tayari pombe imeshakuja kichwani.
Tayari. Ukishika tu akili ya kwanza kunywa.
Kwa muda gani ulikuwa unakunywa? Yaani tangu umepata ufahamu kwamba nilianza kunywa mwaka fulani
2001 bila shaka.
2001. Kwa sasa ni miaka 20. Miaka 20 nafika.
Nafika.
Hapo sasa ndio imesha korea, wewe unaweza ukanywa, sio unajifunza. 2001.
2001.
Unafikiri kwa mfano kama ungeliokoka 2001 alafu ukapata kwa mfano mchungaji sahihi, mahali sahihi kama hapa, ukaokoka 2001, unafikiri sasa hivi ungekuwa na maisha makubwa kiasi gani?
Ilikuwa ni shida.
Yaani nasema kwa mfano ungeokoka,
Yaani nasema kama ningeokoka toka kipindi hicho hadi sasa hivi, asingekuwa mtu wa hivi.
unafikiri ungekuwa wapi?
Haikuwa mbali sana
Kwa nini?
kwa sababu mwenyewe malengo yangu tokea niseme nipo mdogo sikupenda hadi sasa hivi. Umeona umri ulionao kwamba kufika bado kuwa katika level hiyo kitu nini ilikuwa haipo. Kwa hiyo ndio maana nimepambana sana tu katika maisha, sema ndio hivyo tu. Harakati zinapotea yani kama
Kipata zinayeyuka.
Mimi kwa jina naitwa Harold Mtosa, nimekuja Jumapili ya 2000.
yaani ukipata tumia nyingi asubuhi unaamka kama shilingi 2000. Wakati huko umeshamaliza hela kibao tena kutia huruma hangaika tena hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio ilikuwa inakuwa hivyo.
Sawa, niulize kitu. Kwa siku ulikuwa ni lazima unywe kila siku au ni baadhi ya siku?
Kwa kuna stage, kwa sababu hata mazingira yenyewe ambayo sababu na mahali nishai kwenda kwamba ile hali ndio ikawa kama kawaida, kwa sababu kule kwa asubuhi tu lazima kwanza ushtue. Yaani kawaida unatoa paparazi
Yaani kuna level ulifika ambayo ya kuanza lazima uanze na hiyo kitu.
Yaani asubuhi kwanza kwa sababu
Unashtua. Unaitwa kufanyaje?
pale
Kuondoa paparazi.
paparazi hiyo kwa Kizulu hiyo unatoa paparazi kwamba ukishaamka ile kwanza lazima upate black label moja au mbili ndio ende kwenye shughuli zako.
Sawa.
Bila hivyo unaona mambo hayaendi yani. Kwa hiyo inakuwa hali ya namna hiyo inajengeka inajengeka sana kwa kama hadi ugonjwa. Yaani usipopata mara nyingine hata usingizi wenyewe upate vizuri. Unaota ndoto za ajabu ajabu. Ukiamka asubuhi umechoka. Hata sasa hivi hata kuamka kwangu mapema tu saa 9 saa 10 nipo zangu macho kwepesi.
Wow.
Kipindi ile amka saa ikifika saa 11 kweli upo macho, lakini kunyenyuka kitandani uvivu. Kila namna gani hata ufanye hivi uvivu. Sasa ile hali mimi kwanza inakuwaje? Lakini mimi nakumbuka toka nilipofika bwana mchungaji hapo, wakati umeniombea umenishika hivi kutumboni mkiu ikate. Kwa kudondoka.
Ulitaka kudondoka?
Tokea siku hiyo yani.
Hadi leo sijagusa.
Wow.
Yaani hadi leo. Kwa hiyo na kwa akili za hivi za kibinadamu hivi kawaida kawaida ni ngumu. Hauwezi kutoka.
Miaka 20
Yaani asiposimamia Bwana Yesu, ndugu zangu, ni shida.
uwezi.
Yaani hata mwenyewe nikikaa nafikiria nasema, hivi kweli na wiki ya 4 sasa.
Uwezi.
Hadi jamaa kule ananishangaa mtaani. Bwana vipi ndugu yangu? Ambia nimelipia gharama kubwa lakini sijatoa hata kitu. Sasa anashangaa, bwana vipi bwana, naona sasa hivi mambo yamebadilika bwana, huko ulipo usitoke huko.
Wao ndio wanakuambia usitoke huko.
Wanaongea hivyo. Ya fresh tupo tunaenda nao sio sawa. Kwa hiyo
Ilifikia hatua gani? Yaani tuseme changamoto ya utumiaji wa vilevi ilifikia heshima yako kwa jamii, watu wanakuchukuliaje? Walikuwa na, yani ukiona watu wanavyokuchukulia uzito kwa heshima.
Kikubwa kwa mtu ambaye anakufahamu labda unajua huyu mtu kwa kawaida lakini matatizo yake ni hili tu. Lakini kuna mwingine ambaye hakufahamu kwa kweli hawezi akakuthamini. Anajua hiyo, the man is hopeless.
Hopeless. The man is hopeless.
Hata mtu ukimwambia kitu kama ni serious atachukulia tayari ameshalewa huyo.
Anaongea mambo ya pombe huyu. Pombe inaongea.
Pombe. Sasa kuja bwana huyo bila kugonga tungi huyo, kazi yako haifanyiki hiyo.
Una ushauri gani kwa mtu mwingine ambaye anasema haiwezekani kuacha pombe, wanadanganya, wanawalipa watu wadanganya?
Huyo utachelewa. Ukifikiria hivyo, yaani unajua unachelewa.
Watu wanateseka, unajua Harold.
Ni kweli.
Watu wamejaribu, wengine wamekunywa sijui dawa za Kimasai, wengine sio wamepelekwa hadi kwa waganga, lakini wameshindwa kuacha. Kwa hiyo mtu ukimwambia wewe una wiki nne, anaweza kukwambia wewe ulikuwa unywi. Atakwambia wewe ulikuwa hujawahi kufika viwango vya ulevi, wewe hujui. Kwa hiyo unamshawishije huyu mtu ambaye akitazama huu ushuhuda na anateseka na ulevi, unamhakikishaje kwamba haya mambo unayosema ni kweli, sio ya kutengeneza?
Sasa bwana, kama kuna mtu anasema hiyo kitu hashindikani, kwamba haitashindikani, haiwezekani, hapana, mimi nasema si sawa. Ila cha muhimu tu ni kumpokea Yesu. Hivyo hivyo kusema utoke na akili zako timamu, umefeli. Hauwezi kutoboa. Ni ngumu. Ni ngumu sana.
Sana.
Sana sana sana. Yaani ukienda
Bila Yesu haiwezekani.
haiwezekani, kwa sababu vitu vinatoka moyoni. Unaweza kaa hivi kweli, unaweza kaja mtu bwana vipi? Chukua hata moja. Kama umekirahisi rahisi tu unaona kwani kitu gani? Shtua tu moja hapo fast chapo. Piga ile naanza nyingine, nyingine.
Sawa.
Baadaye unarudi kule kule.
Ulikotoka
Hii ishatokea mara nyingi, naweza nikakaa hivi labda tu itokee umekamatwa uko polisi, umelazwa labda uko jela, ndio unaweza kukaa huko kidogo unaishi bila kutumia wala bila nini.
ukaishi bila kutumia.
Lakini ukitoka tu kwanza unakutana nao, bwana vipi? Bwana twenzetu bwana kidogo huko punguze punguze hata machumba. Kaa pale. Moja mbili tatu, safi, wewe ndio unapumzika. Unaweza kukaa hivi ukasema bwana nikae hata wiki. Wiki isipite. Siku mbili tu. Ameenda hivi, yani unajikuta tu, yani kwamba kule ni ndani kule panaitwa shimoni kule, ukikaa vibaya tu unakukuta unarudi tena, unapiga hatua nyingi mbele, unarudi tena hivi.
Ni kweli. Ni kweli. Kwa
Yaani kama kuna mtu ana remote hivi, unaenda hivi afu anakurudisha na rewind tena. Unarudi pale pale.
Kwa hiyo mtu ambaye anakunywa pombe, anatumia sigara, ndo maisha hivyo.
Unaanza tena.
Kila akitaka kujaribu kutoroka wanamrudisha.
Yaani kila ukijaribu vinakuja vishawishi vingi vingi. Sasa siku umekaa una hata una hili wala lile. Bwana vipi? Shangaa mtu amekuletea hapa. Piga hesabu mwenye kweli hapo. Unakuta mfukoni labda una hela yako ka balance kadogo tu. Bwana leta bwana, bwana nipige tu. Ukishaweka vile tu tayari umeshalianzisha.
Na hii nayo na ila nayo.
Hii lazima itoke hiyo. Sasa.
Kwa upande wa sigara, ulianza kuvuta lini?
Kwanza sigara. Je, mimi hata kule nyumbani bibi zangu, wazee wangu. Wakati niko mdogo kwa nadokoa dokoa vile vishungi.
Viugorogoro.
Sasa hiyo 2001 hiyo sekondari hiyo humo ndio ikachanganya zote.
Maisha yakawa yanaenda, ila kasoro kwenye madawa tu ndo sikugusa. Ingawa nilikuwa nakaa na watu wengine hapa nauza, mimi nilikuwa nadili na namna gani pombe, kuta zangu pombe, sigara, time ningepata bangi kidogo natulia.
Na sigara. Sawa.
Na vile vile muendelee na upendo.
Amen.
Amen.
Point yangu ni hii. Marafiki wabaya wakija, unashindaje vishawishi?
Kwanza nashukuru hata hii kwenye simu mtumishi pastor, sijajua jina lake nani, alituma message moja kwamba sijui mstari ngapi ile, sema mwenye hekima tembea na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima.
Na utakuwa na hekima. Bali rafiki wa wapumbavu ataumia.
Uangamia sijui atakufa, sijui ataangamia, ataumia.
Ataumia.
Huyo au sio? Kwa hiyo sasa vitu vya namna ile kuna namna ambayo kweli uko na nia dhati kutoka moyoni kwamba mimi nataka nifanye kitu hiki.
Sawa, ndio hiyo.
Hata kama mtu akwambia mimi kwa mimi aweza kanisumbua mtu, naambia babu mimi nishapumzika, wewe kama vipi endelea.
Nimechoka. Sawa.
Bwana vipi? Fresh. Twende kazi, wewe kula tu. Bwana umetumia dawa gani? Wewe yaani kwamba mtu si alilazimishe kunywa? Sio mimi.
Sawa.
Yaani wewe hata kukorofishana naye huwa siwezi kuchelewa. Wenyewe wananielewa kwamba kichwa kitu tofauti.
Sawa. Mtu anataka kurudisha shimoni tena, huyo hafai.
Yaani nakaa hivi kabisa, wengine hadi wanasikitika. Bwana umeweza vipi yetu? Ikawa naweza kaa naonea hadi huruma. Wewe bwana mimi kesho napumzika. Sasa hiyo kesho nakuta naye kashajisahau. Kama mmoja jana tu analalamika, leo tarehe 20. Leo itakiwa nisinywe, nilipanga. Wakati wameshakunywa.
Alipanga.
Alipanga kabisa katika ratiba. Kaambia hapo pazito, sio poa.
Ndio. Sawa, kama unanitazama na una ndugu ambaye anasumbuka na ulevi, uvutaji wa sigara, pombe, bangi, hata kama ni changamoto kwa mfano labda za ushoga, ulawiti, usagaji, wizi, changamoto yote ambayo ni ya kitabia, kama ulivyomsikia Kaka Harold akizungumza, changamoto yoyote ambayo imeshakuwa sehemu ya maisha ya mtu haiwezi kuondoka kwa nguvu na akili zake tena, maana tayari imeshamzidi uwezo, imeshamzidi uwezo wa kufanya maamuzi. Ndio maana yeye ni mtumwa wa ile hali. Bila mkono wa Yesu haiwezekani. Kinachoweza kumbadilisha mtu kutoka hapa alipokamatwa muda mrefu, cha kwanza lazima kutoka moyoni awe ameshachoka na ile hali na hataki kuendelea. Lakini cha pili, lazima awe tayari kulipa gharama ya kumfuata Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sio baada ya kuokoka afu narudi marafiki zako naambia, vipi? Baada ya kusema nimeokoka mimi, unaanza kuambia unajua nimepumzika. Ukiwaambia nimepumzika, watakusubiri siku ukimaliza mapumziko. Kwa hiyo lazima uwe strict, kwa sababu hata wao wanajua mtu aliyeokoka hanywi, mtu aliyeokoka hafanyi matendo fulani. Kwa hiyo unaona sehemu ya kufanya. Kwa hiyo kama una mtu ambaye anateseka, chukua mawasiliano ambayo tutayaweka hapa kwenye video hapa chini ili uweze kuwasiliana na sisi. Tuna matawi ya kanisa letu la ABC sehemu zifuatazo, ambapo wachungaji wote wana neema ya kumsaidia mtu kutoka kwenye hizi tabia. Arusha tuna tawi pale, tuna tawi Morogoro mjini, tuna tawi Dodoma mjini, tuna tawi Mbeya mjini, tuna tawi Mwanza mjini, tuna tawi Kahama, na kule ambako hatujawa na matawi bado, unaweza kuwasiliana na sisi moja kwa moja kwa namba yoyote kati ya hizi. Tutaona namna ya kusaidia hata kwa simu, hata kwa namna yoyote. Lakini cha kwanza uwe tayari kubadilika, cha pili uwe tayari kumpa Yesu maisha yako kwa dhati. Ukifanya namna hiyo utatoka kwenye kila changamoto. Mungu akubariki.